Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Katika maadhimisho haya. Kwa mantiki hiyo tunasema asante sana na karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni ya maadhimisho haya ni kutathmini mchango wa familia, jamii, serikali na mashirika mbalimbali yanayohudumia watoto katika suala zima la haki na ustawi wa mtoto. Pia kutafakari kwa undani zaidi mtazamo mbalimbali yanayokaribia watoto ili kuleta ukombozi na mshikamano. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, kumradhi, nitarudia. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, kila mwaka hutolewa kauli mbiu, ambapo kwa mwaka huu 2024 kauli mbiu inasema elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu hii inahimiza utoaji wa elimu inayojumuisha watoto wote, isiyobagua mtoto kutokana na hali yake. Aidha, elimu hii ililenga kumpatia mtoto maarifa, elimu bora na ufaulu. Maadili mema, uadilifu na hofu ya Mungu na stadi za kazi na za mikono ili kujenga na kulinda umri wa mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi watoto wa wilaya Sengerema bado tunakabiliwa na changamoto ya vitendo vya ukatili aina mbalimbali ikiwemo pamoja na ubakaji, ulawiti, utumikishaji katika ajira hatarishi, ukeketaji, ndoa na mimba za utotoni ambazo huathiri kwa kiwango kikubwa cha maendeleo yetu na kukatisha ndoto zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, elimu ni haki ya msingi ya binadamu na kila mtoto anapaswa na anahitaji fursa ya kupata elimu. Uelimishaji mkubwa unahitajika uhakikishaji kuwa kila mtoto anasoma. Mtu aliyeelimika anafahamu vyema madhara na vitendo haramu, lakini asiye na elimu Ana uwezekano mkubwa wa kushawishiwa kufanya jambo lisilo sahihi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtoto akielimishwa anafahamu vyema haki zake za msingi, sheria na wajibu. Elimu tusaidia kuwa nadhifu na ujuzi zaidi. Inatufundisha jinsi ya kufikiria wenyewe, kutafuta suluhu na kushiriki mawazo yetu kwa uwazi. Ni kama mazoezi kwa akili zetu na kutufanya kuelewa ulimwengu vizuri. Elimu tusaidia kuelewa ulimwengu tunaoishi. Inatufundisha kuhusu tamaduni, historia na jamii mbalimbali. Uelewa huu unakuza uvumilivu, huruma na uhusiano bora na wengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia somo la stadi za kazi, watoto hujifunza sanaa na shughuli mbalimbali za uzalishaji kama uchoraji, ushonaji, mapishi, kilimo na ufugaji. Ili somo liboreshwe, liweze kufuta dhana ya kuajiliwa inayotutesa wengi. Somo hili liboreshwe, liwe na wakufunzi wanaojielewa na ikiwezekana kuwe na karakana mashuleni ili tusaidie watoto kuhitimu tukiwa na ujuzi utakaotuwezesha kujitegemea. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya kutopatikana kwa haki za mtoto inachangiwa na sababu mbalimbali kama vile maadili na desturi zilizopita kinyume na wakati, mafarakano katika familia, utandawazi na mwingiliano wa utamaduni, ufahamu mdogo kuhusu misingi ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba serikali na wadau mbalimbali kuendelea kuikumbusha jamii kuimarisha masuala ya elimu na fursa sawa kwa watoto, kuweka msisitizo katika kuhakikisha kwamba uhai wa watoto, ulinzi wa watoto, maendeleo ya mtoto na hifadhi wa mtoto huzingatiwa. Aidha, ushirikishwaji wa mtoto katika upambanuaji mpango, utengenezaji wa sera na mikataba mbalimbali izingatie haki za mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutumia fursa hii kukushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya jitihada mbalimbali katika kukabiliana na michango zinazohusika katika ukatili, ukiukaji wa haki za watoto kama ifuatavyo: kuridhia na kusaini mikataba kimataifa kuhusu haki za mtoto mwaka 1991, Mkataba wa Afrika wa Haki ya Ustawi wa Mtoto mwaka 2003, kuandaa na kusimamia utekelezaji wa sera ya maendeleo ya mtoto mwaka 2008, Sera ya elimu ya mafunzo 2014, Sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009, kuanzishwa kwa dawati la jinsia na watoto katika vituo vyote vya polisi nchini.
Namba 4.
Sheria namba 21 ya mwaka 2009 itiliwe mkazo ili wazazi, walezi na jamii kwa ujumla wawajibike katika kutoa haki za watoto kama vile elimu, malazi, mavazi, chakula, yaani matunzo kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kushiriki kwako katika kilele cha maadhimisho haya imetoa mchango mkubwa ambao itazidi kuimarisha amri mpya kwa familia na jamii, kushiriki kikamilifu na kusimamia maendeleo endelevu, kuimarisha ulinzi na fursa sawa kwa watoto wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tunakuombea afya njema na maisha marefu, wewe pamoja na msafara wako wote. Tunakutakia mafanikio mema wakati urudipo nyumbani. Karibuni tena Mwabarui.
Lakini ni vema tukaikumbuka historia kidogo. Siku hii ya leo iliamriwa iwe ni siku ya kukumbuka au kuwa siku ya mtoto wa Afrika kutokana na kile ambacho kilitokea Afrika ya Kusini. Kwa wale ambao wana umri mkubwa na wakati watakuwa wanafahamu, na kwa watoto naweza nikawauliza tu, kwa sababu saa nyingine kwenye kujifunza unaweza ukajifunza kwa maisha tunayoishi. Nani amewahi kuona ile movie ya Sarafina? Watoto, kuna ambaye hajui movie ya Sarafina? Eh? Hamuijui? Mnaijua? Aha. Sasa ile movie ukiangalia, kama hujawahi kuiangalia kwa kuizingatia, unaweza ukaenda kuiangalia tena, au kama nyumbani kuna TV ukaomba uiangalie tena. Ile inaelezea kwa kifupi kuhusu hichi ambacho kiko mbele yetu leo, kwa maana ya siku ya mtoto wa Afrika. Wale walikuwa ni wanafunzi ambao kuna vitu walikuwa wanavipinga ambazo vingi vilikuwa ni vya unyanyasaji, na kilichotokea walikuwa ni kuuawa. Lakini mwisho wa siku Afrika Kusini ilipata uhuru na leo wapo wanaendelea. Kwa hiyo jitihada zao hazikuishia pale, au vifo vyao havikuishia bure. Vifo vyao vimekuwa ni matunda, na leo dunia au Afrika tunakuwa tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika kwa sababu ya ujasiri ambao walikuwa nao wale watoto. Kwa hiyo hata nyie kupitia historia hiyo, watoto ni vema wazazi, walezi tuwajengee watoto wetu ujasiri.
Baya mweleze mzazi, mweleze mwalimu aliyepo jirani, toa taarifa, usione aibu. Peleka taarifa kwa polisi, kwa mtu yeyote ambaye uko jirani naye, kwa dada yako wa shule, mpe taarifa za vitendo vya kikatili unapofanyiwa. Sawa watoto wazuri? Serikali inawapenda bure, kwa hiyo hakuna gharama zozote za kuhudumiwa. Toa taarifa kwa wakati, kitendo chochote ukifanyiwa kitu kibaya, usishikwe kwenye maeneo ambayo ni mabaya. Kama wapi? Don't touch wapi? Don't touch wapi? Don't touch wapi?
Hapa kwangu.
Umesikia?
Ndio.
Mtu asikushike kifuani kwenye maziwa, asikushike kwenye maeneo yoyote yale ambayo mnajua ni hayaruhusiwi kushikwa. Ni wapi pale tunasema?
Za asili.
Sehemu za asili, usikubali kushikwa na mtu yoyote kienyeji yenyeji. Sawa watoto wazuri? Nyinyi ni kizazi ambao tunawategemea baadaye, kwa hiyo mjitunze, mnatakiwa kujitunza, msali sana, msome sana, kila kitu kitakuja baadaye. Sawa watoto? Tunawapenda bure. Mwisho wa yote, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru uongozi wa kata pamoja na walimu wote na mashirika yote mlioungana nasi kuadhimisha siku hii ya leo ya watoto. Mungu awabariki sana. Sisi cha kuwalipa hatuna, tunaomba tuendelee na ushirikiano huu. Tunatambua michango yenu. Walimu asanteni sana. Vikundi vya ngoma vyote vilivyoshiriki tunawashukuru mno. Mungu awabariki sana. Baada ya kutawanyika hapa, tutaomba wale viongozi wa vikundi vya ngoma tuonane nao. Sawa watoto wazuri, eh? Mwisho naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kijiji hiki atufungie kwa maombi na kwa ujumbe wowote, ili siku nyingine tukaribie Mwabarui, si ndio wananchi?
Haya, tunaomba wale wa sample sasa tusomee, wafike wale watano. Tujipange sasa hapa, tunaanzia pale kwa mgeni rasmi, twende waziri wa afya, twende. Haya, anapata pale daftari, nenda waziri pale kwa mgeni rasmi.
Anakabidhiwa, anapata picha nzuri kabisa.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.